Kidoka, wilaya ya Chemba. Hapa tunakutana na watu mbalimbali, namna ambavyo jiandaa, walivyojipanga. Mambo vipi kaka? Mambo vipi mjomba? Mambo yanaendaje? Kama kawa bana, vipi mshikaji wangu?
Fresh kaka.
Kama kawa.
Uhakika mzee.
Wewe Simba Yanga?
Simba da.
Ah, wewe mwanangu, wewe timu gani?
Simba kaka.
Ah, wewe timu gani?
Yanga mwana.
Mwanangu, Simba jana tumeshinda goli 5, hatuna noma wala nini, mnasemaje? Eh bana, ndugu mtazamaji, kama ilivyo ada, niko na washikaji, niko na wadau mbalimbali ambao wako hapa kipande cha Kidoka. Kubwa ni kuongea nao mawili matatu kuhusiana na uzinduzi wa chaneli yetu. Eh bana, washikaji zangu, mimi na jambo moja. Mnaijua mitandao ya kijamii au?
Ndio mzee.
Unajua babu?
Naipata.
Wewe mwanangu unaijua?
Uhakika mwana.
Fresh. Eh bana, mnapitia, unaangalia mtandao gani sana wa kijamii? Huwa unapitia mtandao gani sana?
YouTube.
Wewe? Huyu hana. Wewe
Facebook.
Mama anafuatilia Facebook. Bado tuna uzinduzi wa chaneli mpya ya Chemba TV ambapo itapatikana kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii hasa hasa YouTube. Kwanza hili mnalizungumzaje kama vijana? Chemba TV YouTube mnasemaje babu hapo? Hebu tuanze na wewe hapo babu.
Liko poa sana.
Hapo je?
Fresh lime.
Fresh. Mwanangu, unalizungumzaje swala zima la kuwa na Chemba TV kwenye mtandao wa YouTube?
Cha kwanza tunafurahi kupata mtandao wa kijamii hapo wilaya ya Chemba. Tuseme tunashukuru. Support.
Yeah. Bana jamaa umeniambia support. Nyinyi kama vijana mnaona nafasi gani ama mnaona fursa gani kupitia kufunguliwa kwa chaneli hii? Kwa sababu kila mtu anaona kama ni chaneli. Bana wewe unaona kuna umuhimu gani wa sisi kuwa na chaneli sasa ya Chemba TV hapa nyumbani kwetu? Wewe kama kijana, wewe kama mdau, mshikaji mkubwa hapa wa maendeleo, unaona faida gani, unaona tija gani hapa?
Faida zipo kibao sana ambazo zitakuwepo kwa upande wetu hapo. Ni kitu fresh sana.
Wewe unadhani mitandao ya kijamii ina faida gani kwenye maendeleo haya kila siku kama washikaji na nini, mnafaidika nini kuhusiana na mitandao ya kijamii?
Inafaidisha. Inafaidisha kaka.
Bana fresh bana. Bana niko na washikaji wengi sana, tunazidi kuongea nao mawili matatu kutokea hapa kijiweni. Anaona washikaji wale wamenikimbia. Kuna mwanangu hapa mmoja, kuna mshikaji wangu mmoja hapa mkubwa sana, lakini pia kuna huyu mwamba pia tutazungumza nao. Huyu jamani shabiki wa Simba, nadhani namuona shabiki wa Simba hapa. Mwanangu Simba Yanga.
Mimi Yanga mzee.
Sasa mwanangu mmoja amevaa Simba hapa chini una Yanga.
Sasa mimi sichaliwa ara.
Au ajalie bana, omboy all the way from Chalia Are bana. Bana Chalia Ara. Sisi ni vijana au sio? Tumekuja hapa kuna jambo letu. Bana, mitandao ya kijamii unaifuatilia buda?
Sana kamanda wangu, sana sana.
Bana jamaa anafuatilia mitandao ya kijamii. Mitandao yako mitatu mikali ambayo unaipenda sana mitandao ya kijamii ni upi na upi?
Instagram, WhatsApp na Facebook.
Pamoja na Facebook. Unafuatilia pia YouTube babu?
Ya YouTube nafuatilia japo sio sana, lakini na mara nyingi nakuwa kwenye hicho kipande.
Sawa. Bana sisi tunakuja na chaneli mpya nyumbani. Hii inaitwa Chemba TV. Itapatikana kwenye YouTube pamoja na Instagram na mitandao mingi. Tutaenda kwenye mitandao ya kijamii. Hili bwana swala unalizungumziaje wewe kama wewe?
Kupatikana kwa channel ambayo itakuwa ipo kwenye wilaya yetu nafikiri ni jambo jema, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanajificha yatakuwa wazi. Umeona kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavitarajia kuvipata, yani vionekane wazi, kwa sababu hata ya kupata msaada sisi kama vijana, fursa zitakuwepo nyingi, matangazo mengi, yani sisi ambao tuna biashara tutajitangaza kupitia TV. Kwa hiyo ni jambo jema nafikiri sana.
Mimi nashukuru sana mwanangu, umezungumzia kuhusu fursa za vijana na biashara. Mwanangu, mitandao ya kijamii, kuna mtazamaji pale anataka kujua wewe unaona mchango gani wa mitandao ya kijamii kwenye fursa hizi za biashara na vijana na vitu kama hivyo?
Mtandao ya kijamii ina fursa nyingi. Nafikiri kama ukiitumia vile inavyotakiwa, kwa sababu mfano labda unajitangaza kibiashara ukatumia mitandao yako ya kijamii kwenye mazingira yako ya biashara, so lazima uone kwamba unaweza ukapata chochote kupitia kile ambacho unakifanya. Mimi nafikiri fursa kubwa ni kujitangaza zaidi kwenye mazingira yako ya biashara.
Fresh sana mwanangu. Unaitwa nani mshikaji wangu mara mwisho tena?
Mimi wananiita Nyamunde sura ya mama mtu mbaya.
Bana Nyamonge sura ya mama chalia ara jomba, umeona? Bana tu Bana Matejo kutoka Sakina yenyewe.
Matejo.
Bana ni hoji sana kwenye Republic hapa au sio? Bana tunaosha kama ilivyo ada. Bana niko na wadau wengi sana, washikaji zangu wengi sana nimekutana nao hapa na tumeongea mengi mengi mengi. Mwanangu, mimi na jambo moja tu la mwisho, sio? Neno sasa la mwisho, unajua kuna machali pale, kuna washikaji wanatuangalia wenyewe wakawaone sasa namna ambavyo nyinyi mnaona nini, mnashauri nini, neno la mwisho la kuambia wale washikaji ambao wanaangalia Chemba TV, jambo la nyumbani kabisa.
Tuanze na mwanangu, huyu mshikaji ndo amefika sasa hivi.
Natakie tu kazi njema na tushirikiane tu kwa pamoja ili kazi iendelee.
Naam. Safi kabisa. Mimi nashukuru sana bana kupata vijana kusupport kazi kama hii ni nzuri sana wanangu. Mimi nashukuru sana kama ilivyo ada bana, chalia ara na jambo la mwisho la kuambia wajomba na kitu kaa hiyo.
Zia. Mimi nafikiri machari wa Chemba ni machari wa Matejo hapo Mangarenaro wafuatilie hiyo TV ni gani ili mambo yakae unyama ni babara baba.
Bana unyama sana jioni leo washikaji zangu, mimi nakubali sana mwanangu, OG all the way. Mwanangu si tupo, si tuko hapa, si tuko nyumbani hapa hapa mjomba, au sio? Pamoja sana bana. Ndugu mpenzi mtazamaji, tuko kwa hichi ni kijiwe cha bodaboda kilichopo hapa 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 Kidoka. Tumezungumza mengi na washikaji, tuna share nao vitu vingi sana kuhusiana na ufunguzi, mengi tunazidi kuambia, tunapita kata kwa kata, tuko magetoni hapa watu kama hao. Kwa hiyo tunashukuru sana wajomba, tunazidi kuwa pamoja na nyinyi, au sio? All the way from Africa, Chemba na sisi all the way. Karibu sana.